Sasa kama mimi ni mwanamke halafu nadharauliwa hivyo tu. Sasa instead kunisaidia mimi kama mwanamke, mwanamke hafai kuwa anadharauliwa. Tuko na shida, wanawake wako na shida, tuko na shida sisi, tunadhulumiwa, tumedhulumiwa sana na si mtu, lakini siku moja tu, one day one time, tutapata mkubwa ambaye anatutetea. Nimeandika several resignation letters attached to hospital letter, they hazifiki, letters hazifiki kwa Inspector General. Sasa si hatuwezi kuwa tunateseka, wengine wanaenda kabla waue ama they commit suicide. Mimi siasani kuua mtu na siwezi commit suicide. Nitaenda nje na nitafanya kazi vizuri sana kama raia wengine. Hii kazi ya polisi haina boundaries. Kazi ya chama mbaya haina usaidizi. Na ile ofisi ya internal, sijui kwa nini big office it internal affairs. Internal affairs inafanya kazi gani sasa? I would like even to address my Excellency Uhuru Kenyatta. Aondoe tu kabisa hiyo ofisi ya internal affairs. Hakuna ofisi hapo. Hakuna, my Excellency. Hakuna ofisi hapo. Tunateseka. Hiyo ofisi iko hapo but full of corruption. Corruption ndio iko nyingi na wanalipwa. Kwa nini wanalipwa? Unalipwa kazi na bado unafanya, huwezi deal. Kwa nini wanalipwa mshahara na hawezi deal cases? Internal affairs. What is internal affairs? It's internal affairs unit. Kudanganya polisi. That's why we kill. Tunaua watu. Polisi wanauana tu kwa sababu ya hii shida. Afadhali mimi siwezi ua mtu. Mimi natoka nje na huwa hata nimeanza naenda nje, lakini nataka tu mnisaidie. Sa Inspector General, nisaidie tu nitoke kwa hii kazi ya polisi kwa sababu nimechoka, na nikienda nje nitaperform vizuri sana, nitafanya kitu yangu. Sitaki kazi ya polisi. Pesa zangu wacha wachukue, mchukue hiyo pesa, Mungu atawauliza pesa zangu. Saa Edward Mbukiwa, chukua, mchukue pesa. Wacha Sabira achukue pesa. Achukue pesa hiyo 10,000 kwa sababu haipaswi kudiliwa kesi hivyo. Umeninyanyasa mchana, umeninyanyasa tu mchana.